Ifahamu aura yako. Wengi wamekuwa wakisikia tu kuhusu ulimwengu na nguvu mbalimbali alizonazo mwanadamu bila kujua nguvu hizo hutoka wapi. Kila kiumbe hai kinachoishi kwa kutumia oksijeni basi kina aura. Aura ni mionzi au miale ama vivuli vilivyokaa mwilini mwa kiumbe hai vinavyomzunguka katika mwili wake mzima. Kwa Kiswahili tunasema aura ni mwanga au mvuke unaomzunguka kiumbe hai, na hii tunaotembelea spiritual world tunafahamu sana. Kwa wale wasiojua aura, basi hapa nitakujuza. Hapa utafahamu maana, faida na jinsi ya kutumia aura zako na wengine kuongoza maisha yao pia. Hii ni hatua kwanza kabisa kufahamu kuhusiana na aura. Lakini ukitaka mengi zaidi waweza kujiunga nasi WhatsApp. Sababu ya kujifunza ama kusoma aura. Zifuatazo ni sababu zitakazokupa hamasa za kujifunza ama kusoma aura. Kama utazipenda basi ungana nami. Sababu na faida za kusoma aura za viumbe wote. Aura inakusaidia kumfahamu mtu kabla ya kuzungumza naye. Ni first class pia ya kuread mind. Inakusaidia kufuata channel au wevu za aura za watu na kuwafuatilia kwa yale wanaoyapenda na kuwajua wanataka kuzungumza kitu gani muda huo, hata kama hajakuambia. Ukitaka kumjua na kuongea naye mengi, utaanzia pale aura yako ulipoisomea. Hivyo utamjua kabla hajaongea kitu. Aura ni kinga kutokana na maradhi ya kiroho, mapepo na wachawi na kumdhibiti mtu. Aura inakusaidia kujijua wewe ni mtu gani na kwa nini upo hapo na njia gani uifuate. Inakusaidia katika kubadilisha maisha yako kama kumjua mtu wa kukusaidia na wa kukuharibia maisha yako. Aura inakuongoza njia za kupita hata kama ni usiku, wapi kuna watu wabaya na wapi kuna watu wazuri, basi aura itakuongoza. Aura inakupa nafasi ya kujua mtu na tabia yake kuu. Kiufupi, msaada wa aura ni kukulinda na kukuongoza. Rangi za aura na maana zake. Aura zipo 10 ambazo zina kawaida ya kuingiliana. Basi karibu tuanze aura ya kwanza ambayo ni aura ya rangi nyekundu. Usisahau kusubscribe hapo chini, nitakuja kuanza aura ya kwanza mpaka ya mwisho.